Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa jioni ya leo inaelezea nyakati za mwisho.
Amen.
Inatupasa tuweke maamuzi. Amen.
Amen.
Shida ni maamuzi. Maamuzi yako yakiwa sahihi, naye Yesu anakutumia sahihi. Maamuzi yako yakiwa mabaya, naye Yesu hana sababu ya kuyaingilia, anakuacha upotee kwa nguvu yako ya adui. Amen. Unajua watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yesu ametupa maarifa, na ndio maana leo amenipa neno la kuweka maamuzi. Amen.
Amen.
Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anavyokutembelea. Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anaingia ndani ya nyumba yako anakuhudumia. Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anaingia kwenye ndoa yako anakutembelea. Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anaingia ndani ya watoto wako anawatembelea. Amen. Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anaingia kwenye biashara yako anakutetea. Amen. Unapoweka maamuzi yako sahihi, ndio hivyo Mungu anainua karama na vipaji vyako. Amen. Sasa nataka nisome ile neno kama linavyosema kwenye Luka 19 kuanzia 1:7 tuna Luka no 1:6-7 tunaruka 8 mpaka 10. Amen. Nitasoma kwa haraka haraka kutokana na muda ni mchache. Amen. Nitasoma Luka 19, kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza unasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Mbona mambo hayo? Alikuwa akitafuta kumwona nani?
Yes.
Amen. Ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribia kwa furaha. Na Luka namba 7 nenda 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara 4. Amen.
Amen.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Amen.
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 Watu wengi hawaelewi hivi vitu. Yesu hakuja kwa mwenye haki, bali alikuja kwa mwenye dhambi ili tupate uzima wa milele. Amen.
Amen.
Ila nashangaa leo hii watu wengi tunapenda kujiaminisha tuna haki, tunakuwa tunamkosea Mungu. Amen. Mungu anachotaka tumtafute yeye katika mapenzi yake ya haki yake. Amen.
Amen.
Kwa Yesu ukimtazama kibinadamu upokei. Unajua watu wengi wanashangaa miujiza, waona kama vile watu wanaigiza au watu wanapatana. Hapana, hiyo ni karama ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Amen.
Na Mungu anamtumia mwanadamu aliyompaka mafuta kuwahudumia nyie. Hawezi kuwachagua wengi, tutashindwa kuhudumiana. Amen.
Amen.
Hiyo ni desturi toka mwanzo hata sasa mpaka ile siku tunanyakuliwa duniani. Amen.
Amen.
Nataka kuambia neno la kweli. Ukimwamini Yesu siku ya leo, ukakubali kuokoka na kumpa Yesu maisha, Yesu anakufanyia makao mapya juu mbinguni. Maana jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu ya dhambi hapa duniani na kinaandikwa katika kitabu kipya, na jina lako linaandikwa kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen.
Amen.
Unajua, usione wahubiri wanasimama wanachukua muda mwingi kuwahubiria, ni kwamba anajaribu Mungu kusema na nyinyi kwa namna nyingine. Pengine umesikia sana, pengine una moyo wa kutoa lakini wewe utoaji, lakini yuko Mungu leo anayo majibu kwa ajili yako. Amen. Usiogope kufedheshwa na mwanadamu, usiogope kugharikishwa na mwanadamu. Yuko Mungu ambaye haogopi, yuko Mungu ambaye habatishi, yuko Mungu anayo majibu kwa ajili ya kila mtu. Amen.
Amen.
Nataka kuambia hivi, hizi nyakati za mwisho, kila mmoja afikirie toba ya kweli. Mungu akikuja sasa hivi atakukutaje? Amen.
Amen.
Mungu akatokea sasa hivi akakwambia, mwanangu, hakuna mbingu, utahuzunika, maana dunia hii ina wenyewe na mwenyewe ni shetani. Ndio maana Mungu anasema ukisema injili imestilika, imestilika kwa waliopotea, maana fikra zao zimefungwa na baba wa dunia hii, na baba wa dunia hii ni shetani mwenyewe. Amen.
Amen.
Shetani amewafunga watu wengi katika maeneo mengi. Wengine wamefungwa kwenye biashara, wengine wamefungwa kwenye elimu, wengine wamefungwa kwenye uzao, wengine wamefungwa hata waelewana na ndugu zao. Ndugu kwa ndugu wanauana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanzilishi wa boma lenu alitoa dhabihu na hayuko, leo hii mnatesekezwa dhambi. Amen. Ndio maana unakuta watu wakiwa na mambo yamekuwa mabaya, wanakumbuka miungu yao, wanaenda kuitabikia. Na Yesu anasema kama alikuja akatumia watumishi wake kuamini, naye anakuongezea nguvu ya upotovu ili siku ya mwisho akuhukumu. Sasa unasubiri uongezewe nguvu ya uadui ili siku ya mwisho uhukumiwe? Wakati ni sasa, usisubiri kesho. Hakuna mtu ajuaye kesho isipokuwa Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Mungu leo anataka kutembea nanyi paka kwenye nyumba zenu, maana wokovu umefika. Amekuja kuchukua kile kilichokuwa kimepotea, anakirudisha katika enzi yake. Amen.
Amen.
Mimi na wewe ndio tuliotafutwa na Yesu tumjue, sio ng'ombe, sio miti, sio majani, sio magari, bali wewe ndio Yesu anakuhitaji. Amen.
Amen.
Yesu anakuhitaji wewe. Fikiria mara mbili mbili, mambo yamekuwa ni magumu sasa, shetani anajikuja kwa namna nyingi nyingi, lakini Mungu anakuhitaji wewe. Amen.
Amen.
Mungu ana haja na wewe. Hebu fikiria toba ya kweli. Hizi nyakati ni mbaya. Unajua jana mhubiri aliongea vitu vingi, lakini nafikiri wengine hakuelewa. Unajua mtu anapotoka nyumbani ajui atarudieje nyumbani kwake. Amen. Lakini nataka nikwambie hivi, ukimpa Yesu maisha anatembea nawe kila unapoenda. Ukimpa Yesu maisha naye Yesu anakubariki. Ukimpa Yesu maisha naye Yesu yuko. Amen.
Amen.
Unajua kutoa ni moyo. Kutoa, unapotoa ina maana unajifunika na mali zako kwa Yesu. Amen. Unapotoa unazindika mali zako kwa Yesu. Amen. Hata yule mwovu anapokuja hawezi kuzichukua. Lakini ukibaki unasema wacha nizitafute, wacha nizitafute, wacha nizitafute, hazijai. Anza na Yesu, umalize na Yesu. Amen.
Amen.
Ukianza na Yesu, maliza na Yesu. Amen. Wengi wameanza kwa shetani, leo hii wanashindwa kutoka, maana shetani amewakabidhi vitu vyake. Kwa hiyo wanaogopa ile aibu, lakini Yesu ana aibu. Ndio maana alikubali kutukanwa kwa ajili yetu, ndio maana alikubali kudhaliwa kwa ajili yetu, alivuliwa nguo kwa ajili yetu. Amen. Maana sisi asili yetu sio dunia hii, ni mbinguni. Amen.
Amen.
Sisi asili yetu sio dunia hii, ni mbinguni. Amen.
Amen.
Nataka kusema na kila mmoja, wengi wana mahitaji lakini wameshindwa, hawajui wapeleke kwa nani, hawajui nani ni sahihi, hawajui nani sio sahihi. Lakini nakwambia hivi, mtafute Yesu na maarifa yake. Mwombe Yesu akupe macho, atakuambatanisha na watumishi wa kweli. Amen. Sio wale wanaokuambia kalete kitunguu, kalete mbuzi, kalete kuku, kalete nguo. Hapana, wakati mwingine ni uongo. Sasa kitunguu kinasaidia nini kwenye uponyaji? Elisha alitumia chumvi kwa wakati ule. Eliya alitumia mafuta kwa wakati ule.
Hayo ni mafunuo ya muda. Usidanganye na mtu kila siku anatumia kitu hicho, huo utakuwa ni uchawi, sio uokovu huo. Sasa leo hii kuna mama mmoja alikuwa hawezi kupokea ujauzito. Katika ile ameshindwa kupokea ujauzito, akaenda kwa mtumishi, lakini hakumuuliza Mungu kama ni mtumishi huyu ni sahihi au si sahihi. Akaenda kufika kwa huyo mtumishi, mtumishi akamwambia hivi, mwambie mume wako aende nyumbani, baki mimi na wewe. Kwa sababu mwanaume anajua ni mtumishi wa Mungu, hana shida, mke wake yuko salama. Mwanamume yule nabii wa uongo akaambia mama, sasa mimi ndio na hizo mbegu za kukuwekea mimba. Akaambia sasa nabii, nafanyaje? Akamwambia hebu shusha hizo nguo zote ubaki kama ulivyozaliwa. Na yule mama kwa sababu alimwamini, akajua labda Mungu kuna kitu anataka kufanya, akakubali, akashusha nguo. Kifuatacho nafikiri mnaelewa. Mama watu akanajisiwa na nabii wa uongo, akabeba ujauzito hewa, lakini Mungu akamwambia hivi, umeenda sio nilipokuagiza. Akaja mtumishi mwingine wa kweli akamwambia mama, hujabeba ujauzito, hiyo ni hewa. Akamwambia kwa nini nakuwa na kati na ujauzito? Akamwambia hata na hivyo, huyo ujauzito sio wa mume wako, umenajisiwa. Yule mama hakuelewa neno kunajisiwa ni nini, akamchukua mume wake akamwambia, baba, hebu jisubiri hapa nje kwanza. Akarudi tena mle ndani akamwambia pasta, jifafanulie nini maana kunajisiwa. Pasta akamwambia umetembea na roho ya mpinga Kristo, hiyo ni mimba ni ya kimashetani. Pasta alivyotamka hilo, mama chini, ghafla tumbo limekuja flat. Mume anaingia ndani, anamkuta mke wake analagaa chini, haelewi. Anaambia mke wangu, mimba imeenda wapi? Mbona ulikuwa una mimba? Hiyo mimba imeenda wapi? Kwa watu wa Mungu, tujifunze kusikiliza Mungu. Wacha Mungu akupake mafuta yake. Wacha Mungu aingie ndani yako akubadilishe. Usitumie akili zako. Akili zetu hazifai kitu mbele za Mungu. Ndio maana anasema hivi, ataiharibu hekima ya wenye hekima, akili ya wenye akili. Amen.
Amen.
Mungu anataka ufikirie toba ya kweli. Hizi nyakati ni za mwisho. Hizi nyakati ni za mwisho. Hizi nyakati ni za mwisho. Wengi wanaonewa na nguvu za giza, lakini wamekuwa wakienda kwa waganga, wanamwona Mungu ni muongo. Hapana, Mungu sio muongo. Mungu sio muongo hata siku moja. Mungu sio muongo jamani. Mungu sio muongo wapendwa, msidanganyike tena. Yuko Mungu anayejibu, na leo anaenda kufanya kitu kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa. Amen.
Amen. Amen.
Mungu anachotaka uamini tu. Amini tu, yote yanawezekana. Amini tu, yote yanawezekana.
Amen.
Ukiamini tu, yote yanawezekana. Ukiamini tu, yote yanawezekana. Usiangalie mama yako atakuonaje, usiangalie rafiki yako atakuonaje, usiangalie wapendwa atakuonaje. Wewe njoo kwa Yesu. Yesu anao majibu kwa ajili ya kila mtu mahali hapa.
Amen.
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 Unajua watu wengi wanadanganyika, wanasema sasa, unajua mimi nikitoka kule na vifungo, lakini sasa pasta yangu akijua nimefunguliwa na mtumishi fulani, mimi sasa sitatengwa. Wacha pasta yako akutenge, lakini Mungu hajakutenga. Amen.
Amen.
Wacha wazee wa kanisa wakutenge, lakini Mungu hajakutenga. Amen.
Amina.
Mungu anakuangalia una uhitaji. Ukimwangalia mchungaji, ukimwangalia nabii kwa ajili ya uponyaji wako wa uji, utabaki unajichelewesha. Amen. Utabaki unajichelewesha. Lakini leo yuko Mungu anataka kujibu.
Amen.
Naamini Mungu anajibu.
Amina.
Kuna wagonjwa hapa, muone nguvu ya Mungu inavyotembea. Kama kuna mgonjwa anajiona ni mgonjwa, aje hapo aone Mungu kitu anachofanya. Amen. Kama kuna mtu ni mgonjwa na anataka aone nguvu ya Mungu inavyotembea, maana mtu anaweza akasema hawa watu wanaigiza. Mungu huwa haigizi. Mtu anayejiona ni mgonjwa aje asogee hapa mbele, alafu ataona kile Mungu atachofanya, ili watu waache kudanganyika. Maana watu wanasema oh, hii kitu hamnaga, mwanadamu hawezi. Kweli mwanadamu hawezi, lakini Yesu akishaingia ndani ya mtu anabadilika, huyo mtu anakuwa mtu mwingine. Amen.
Amen.
Unajua, sijui niwaambie ndio gani ambao mtanielewa, lakini Yesu anasema hivi, weka maamuzi. Huyu mtoza ushuru akuangalia mali zake, akuangalia utajiri wake, alisema Bwana we, pote la pote, Mimi naitaka uokovu. Kama mali zangu zinanijisishia kumtumikia huyu Yesu, wacha nimuone kwa macho, alafu ndo nijue nitachofanya ni nini. Amen.
Amen.
Unajua light yule tajiri asingemwangalia Yesu vibaya, pengine leo hii asingeandikwa kwenye Biblia. Na kulikuwa kuna watumishi wengine kama akina Petro waliojana Yesu maswali mengi, akamwambia Bwana, nimekufuata wewe, nimeacha watoto wangu, nimeacha mke wangu, nimeacha baba mkwe, nimeacha mama mkwe, je, nitapata nini? Mbona maswali yamekuwa magumu? Unajua, ukisimama kwa Yesu naye Yesu anasimama kwako.
Amen.
Wewe ukisimama kwa Yesu naye Yesu anasimama kwako. Amen.
Amen.
Petro alisimama kwa Yesu na Yesu akasimama kwa wale watu walikuwa Petro anawahofia. Yesu akawabariki wale watu chakula kipungua. Yesu akawabariki wale watu wakapata mavazi. Yesu akawabariki wale watu hawakulala njaa. Amen.
Amen.
Na wewe leo ukijitoa kwa Yesu na Yesu anakubadilisha na kuwa mtu mwingine. Amen.
Amina.
Nataka kusema na watu ya kwamba weka maamuzi, weka maamuzi, weka maamuzi jioni ya leo, weka maamuzi jioni ya leo, weka maamuzi jioni ya leo. Usiangalie mazingira, usiangalie utaonekanaje. Wewe mwangalie Yesu mwenyewe. Yesu anayo majibu yako. Yesu anayo majibu yako. Yesu anayo majibu yako. Amen.
Amen.
Nataka kusema hivi, kama kuna mtu anahitaji lolote, eza ni